Pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini ukweli kwamba shughuli za kibinadamu moja ya changamoto zinazoathiri kina cha maji. Tumeona pale eneo la Kibungo shughuli za madini wamefikia hatua hadi kuyaziba kabisa maji ili waweze kuyatumia yale maji. Flowing ile ikiingia inaenda kusaidia Wami. Lakini eneo lingine tumekuja hapa Dutumi ambapo ndio mto ambao unaochangia katika mto Ruvu. Tumeona kabisa makundi mengi ya wafugaji, ng'ombe wengi. Kwa hiyo wale hatujakataa maji yatumike kwa mifugo na hata kwa kilimo kwa utaratibu mzuri. Lakini hasa kwa kipindi hichi ambacho tunaona kabisa mvua hazijanyesha na hali sio nzuri sana, tujiwekee utaratibu maalum baina ya Wizara ya Maji pamoja na Wizara ya Mifugo. Lakini hivi kiholela holela kwa kweli tutaweza tukaumiza wananchi. Kwa hiyo kikubwa, priority ya kwanza sasa hivi itakuwa binadamu kuhakikisha anapata huduma ya maji, lakini tutawekeana utaratibu mzuri katika kuhakikisha wenzetu nao wa mifugo wanapata huduma, hata wenzetu hao wa kilimo, lakini kwa utaratibu mzuri, kwa kipaumbele kuhakikisha kwamba maji yanaenda Ruvu na mitambo inafanya kazi na wana Dar es Salaam na wanapwani wanapata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine tumekuja hapa tumeona mto huo usiwe sehemu ya mto, lakini umekuwepo na uchepushwaji ambao usiofuata utaratibu. Kwa hiyo haya maji mengi ambayo yangeweza kuingia katika mto Ruvu na yangeweza kusaidia operation ya kuhakikisha mitambo inafanya kazi, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama.